Kutoka mkoani Kagera tuelekee mkoani Mbeya ambako wilaya ya Rungwe mkoani humo imeanza mkakati wa ujenzi wa kiwanda cha kusindika maziwa baada ya kubaini kuwa zaidi ya asilimia 88 ya maziwa ya ng'ombe yanayozalishwa wilayani humo hayajulikani yanapopelekwa. Mkuu wa wilaya ya Rungwe Julius Chalya amekutana na maafisa ugani wa vijiji, kata na halmashauri ya wilaya hiyo na kusema kuwa serikali kwa kushirikiana na mradi wa Heifer International inajenga kiwanda hicho ili kuokoa maziwa hayo. Mwandishi wetu Hosea Cheyo ana undani wa taarifa hiyo.
Wilaya ya Rungwe inadaiwa kuwa na zaidi ya ng'ombe wa maziwa milioni 33.5 na zaidi ya wafugaji 16,047 ambao ni sawa na wastani wa ng'ombe wawili kwa kila kaya ambao wanafugwa kitaalamu. Hivi karibuni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipofanya ziara ya kiserikali wilayani Rungwe amewapongeza wafugaji wa ng'ombe wilayani humo kwa namna wanavyofuga kwa kufuata maelekezo ya wataalamu.
Maziwa mengi kuliko eneo jingine lolote, na kwamba sasa hata soko halipo. Nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza wananchi wa Rungwe kwa kitendo chenu cha kufuga ng'ombe kwa kitaalamu. Hongera sana wana Rungwe. Changamoto nayoondokana nayo ni ya masoko ya maziwa yenu.
Kutokana na pongezi na maelekezo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wilaya ya Rungwe chini ya mkuu wa wilaya hiyo Julius Chalya anakutana na wadau ili kuwa na mahali pa kuyapeleka maziwa yanayozalishwa.
Na hakuna namna nyingine, option ni kuanzisha kiwanda cha maziwa, kwa sababu tunayo mahitaji mengi, uzalishaji mkubwa mno. Tunataka kuanzisha kiwanda ambacho kitatuwezesha, na kiwanda chenyewe kitakuwa hapo Ilenge tu hapo karibu.
Sisi tumeitikia wito wa serikali kama Heifer International na kama mradi wa EADB kushirikiana na wafugaji wa Rungwe kuona namna gani tunaweza kutatua changamoto hiyo kwa kuweza kuwasaidia walau waweze kuwa na biashara ya kiwanda cha maziwa.
Huenda kilio kikubwa cha wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kukosa soko kwa muda mrefu wilayani humo kikapatiwa ufumbuzi baada ya wilaya hiyo kuanza mikakati ya ujenzi wa kiwanda kulingana na kauli mbiu ya Tanzania ya Viwanda.
Kwa sababu ni mpango ambao unaenda kuwakomboa wakulima wetu, ni mpango ambao unaenda kuwakomboa wafugaji wetu ili waweze kuhamasika na kuweza kuzalisha maziwa kwa wingi.
Maziwa yanazalishwa kwa wingi, lakini yanapotea, hayatumiki, hayafiki sokoni kutokana na uzalishaji jinsi ulivyo.
Wafugaji bado wanasema, dokta, haya maziwa tunayozalisha, mnatuambia tuzalishe maziwa mengi zaidi na ng'ombe wetu tuwaweze kuwahudumia vizuri zaidi. Tukizalisha zaidi sisi hatuoni kwamba kuna tija.
Kutoka hapa Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Osache wa TBC.